Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, katika maneno ya busara na maneno ya hikma ambayo tunahitaji kupeana ili kadhalika kuadilishana na kujuzana, leo nitakuja na maneno mafupi mno lakini yenye maana na ni maneno ya dhahabu, iwapo kama utayafuatilia vizuri, na bila shaka yatakunufaisha biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, mmoja katika wasemi wa maneno ya hikma anasema, ahqaru lbashari khalqan man shabi'a minka wa ankara fadlaka wa qala anka ma laysa fika. Huyu bwana anasema ahqaru lbashari khalqan, watu ambao wenye maumbile mabaya na tabia isiyopendeza katika wanadamu. Man shabia minka wa ankara fadlak, ni yule ambaye anayeshiba kupitia wewe, anapata kupitia wewe, lakini cha ajabu mtu huyo anakanusha na kuukataa ubora wako, lakini anapata kile anachokipata ni kwa sababu yako wewe, lakini mdomo wake unatamka kuzikanusha zile fadhila zako katika hali za namna hiyo. Lakini waqala anka ma laysa fik, na cha ajabu zaidi ataanza kusemea mambo mabaya na mambo maovu ambayo wewe usiyekuwa nayo. Hivyo ndugu zangu, biidhnillah, tunaishi katika jamii mbalimbali, tunaishi katika jamii za watu tofauti tofauti, tuwe na subira sana. Lakini na wewe ndugu yangu, jitahidi kuwa ni mtu ambaye unampa kila mwenye sifa sifa yake. Ikiwa kama kuna watu wamekuvusha kutoa hatua kwenda katika hatua nyingine, mshukuru Allah tabaraka wa taala na mshukuru mtu huyo, kwa sababu Mtume anasema faman lam yashkuri nnasa la yashkuru Allah, yoyote yule ambaye hana tabia ya kuwashukuru watu katika wema aliyowafanyia, basi fahamu kabisa mtu huyo hana fursa hata chembe ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Hivyo ndugu zangu, tuwe ni watu wenye tabia njema, tuwe katika hali iliyokuwa bora. Wasia wangu kwa leo ni huo, tuushike, tutapata neema biidhnillah alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.